Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ni wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa ya Winner Media tukiweza kujuzana mawili matatu kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo. Kandanda football inazungumzwa hapa dakika 8 kamili zikiweza kukushushia uchambuzi na masuala tofauti tofauti kuhusiana na yale ambayo yanayojiri kwa sasa. Kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama bado hujabonyeza neno jekundu liloandikwa hapo chini neno subscribe, jua kwamba utakuwa unapitwa na vingi kweli kweli. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zijazo, utakuwa ukiendelea kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu kwa haraka zaidi. Pasipo na kuwa hujafanya hivyo utakuwa unachelewa na utakuwa unapitwa na mambo mengi kweli kweli. Sasa ili usiendelee kupitwa, fanya hivyo kwa kubonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele. E bana, pia maoni yako ni muhimu kwa hiki ambacho tunakwenda kukizungumza. Niandikie hapo chini maoni yako, wewe umekionaje, unakitafsiri vipi? Nami nitakuja kupitia maoni yako na kuja kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu. E bana, tuendelee. E bana, unafahamu ya kwamba sakata la goli la Stephane Aziz Ki linazidi kuchukua sura mpya kila wakati na kila kukicha, mambo yakizidi kuwa mazito kweli kweli kwa upande wa klabu ya Mamelodi Sundowns ambao ni wanufaika wa tukio hilo kwa sababu wameweza kutinga katika hatua ya nusu fainali, lakini pia inazidi kuweza kuileta picha na taswira mbaya katika shirikisho la soka barani Afrika. Hapa nazungumzia CAF, ikiwemo na rais wa shirikisho hilo linakwenda kumgusa moja kwa moja, kwani ya maana ya kwamba Mamelodi Sundowns ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinamilikiwa na rais wa shirikisho. Hapa nazungumzia Motsepe ambaye ni rais wa shirikisho la soka barani Afrika, ambaye ni mmiliki wa klabu ya Mamelodi Sundowns ambayo inahusishwa kuwepo na upangaji wa matokeo katika mchezo ambao ulipigwa Aprili 5 ya mwaka huu, akiweza kuwakutanisha Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns katika uwanja wa Loftus kule Pretoria, Afrika ya Kusini, ambako Yanga waliweza kuondoshwa kwa mikwaju ya penalty baada ya goli lao kuweza kukataliwa. Taarifa zimekuwa ni nyingi. Sasa leo nakusogezea taarifa kubwa kutoka South Africa ambayo sasa hivi na wenyewe wameweza kuizungumzia wakiweza kulihusisha na goli ambalo limeweza kukataliwa na Yanga. Sasa cha kushangaza zaidi ukiona kwamba wenzetu wamepiga hatua kabisa, na penye ukweli wanasema ukweli na penye uongo wanasema kwamba huo ni uongo. Sasa kituo cha televisheni kikuu cha nchini Afrika ya Kusini, yani mfano hapa Tanzania tuseme kama TBC, kituo cha taifa ambacho kinaaminiwa na wengi kabisa. Sasa kituo cha taifa cha Afrika ya Kusini SABC Sport unaambiwa bado kinaendelea kuchambua goli la Aziz Ki dhidi ya Mamelodi Sundowns ambao ni mtanange ambao ushapita, lakini bado endelea kulichambua goli hilo. Wachambuzi wanasema Mamelodi hakustahili kucheza nusu fainali ya CAF Champions League kwa mwaka huu, kwani Yanga walinyimwa goli halali. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo Yanga mpaka sasa hizi wanazungumzwa kote, na imekuwa ni mjadala mkubwa barani Afrika, na hata Wasauzi wenyewe wamesisitiza wakisema ya kwamba pengine linapaswa kuweza kuchukuliwa jambo muhimu kabisa la kuweza kufanya juu ya kuweza kudhibiti hii hali, kwa sababu inaleta tafsiri mbaya kwenye soka la Afrika ya Kusini, hususan Mamelodi Sundowns pamoja na rais wa shirikisho pengine na wingi wa vilabu ambao vinalalamika pale Afrika ya Kusini juu ya vitendo vya Mamelodi Sundowns, ndio inaletwa maswali magumu sana kwa upande wa Mamelodi na rais wa CAF. Sasa klabu ya Yanga yenyewe iliweza kuwasilisha barua kuelekea CAF, lakini pia barua hiyo imeweza kuwafikia Shirikisho la soka duniani FIFA na wameweza kulipokea barua hiyo ambayo Yanga waliweza kuituma ikisomeka ya kwamba barua kutoka kwa mkurugenzi wa sheria Bwana Patrick Simon kwenda kwa FIFA imebainisha kuwa malalamiko hayo yanahusu kukataliwa kwa goli la wazi la Yanga lililofungwa mnamo dakika 57 na Stephane Aziz Ki na timu nzima ya waamuzi wakiongozwa na Bwana Dahane Beida kutoka Mauritania. Licha ya kuwepo kwa teknolojia kubwa duniani ya video assistance referee VAR, Bwana Beida na timu yake nzima ya VAR kwa makusudi walizembea kukagua tukio la goli kupitia VAR na hivyo kupuuza kanuni ya uchezeshaji haki na usawa katika soka, imesema barua hiyo. Wanasema kwamba wanadai kuwa hatua hizo za timu ya waamuzi zinaonyesha jaribio la kimakusudi la kuwapa matokeo Mamelodi Sundowns, ikiwa ni kesi mbaya ya upangaji wa matokeo. Hili limeonekana wazi pale ambapo uchaguzi wa maamuzi ya kutumia VAR yalitumika kuweza kuikandamiza klabu ya Yanga na kutafuta uwezekano wa kadi nyekundu, huku akipuuza fursa halali ya kufunga mabao. Inatia wasiwasi kuwa licha ya uwekezaji mkubwa katika teknolojia ya VAR, jukumu lake katika kuhakikisha usawa na usahihi katika maamuzi muhimu ya mechi hayakuzingatiwa. Tukio hili linazua maswali kuhusu uadilifu wa viwango vya waamuzi na ufanisi wa VAR katika kuzingatia kanuni za uchezeshaji wa haki ya mashindano ya soka. Sasa Yanga wanamaliza kusema kwamba wanaomba kupitia FIFA kwa sababu wana wasiwasi na CAF, wanaomba uchunguzi kuhusiana na swala hili kufanyika kuhusiana na shirikisho la soka ili kubaini ushahidi wowote wa makosa ya kiutawala. Hapa sasa ndo naanza kumuingiza tena na rais wa shirikisho la soka barani Afrika, kwa sababu pengine wanaona kwamba hichi kitendo walichokifanyiwa Yanga sio cha kuvumilika na wala akistahili kabisa. Kwa hiyo unaambiwa vitendo kama hivyo vinaharibu hali ya mchezo, lazima vishughulikiwe mara moja ili kudumisha uaminifu wa mashindano ya kandanda chini ya CAF. Sasa kwa hiyo hapa kinachoonekana ni kwamba Yanga wanataka liwalo na liwe, wapo tayari kwa lolote kivyovyote na itakavyokuwa wenyewe wapo tayari. Kwa hiyo wapo tayari kuweza kupata haki yao kwa namna yoyote ile ambayo ni ya kisheria zaidi, na swala hili linapozidi kufika FIFA, pengine uchunguzi ukija kubaini ya kwamba kutakuwa na viashiria vya upangaji wa matokeo, pengine lungu litakuja kuangukia Mamelodi Sundowns ambao kwa sasa wanachekelea wakiamini ya kwamba wamewapatia daa Young African. Tusubiri kuweza kuona ni yapi atakayojiri katika sakata.